Sigwa, mkurugenzi wa taasisi au asasi ya wakulima wa parachichi Njombe. Na pia mimi ni mkulima wa parachichi. Taasisi ya NSHDA ni umoja wa wakulima ambao uko mkoa wa Njombe ukijikita zaidi kwenye swala la kilimo cha parachichi pamoja na mazao mengine. Lakini sasa hivi mbali na parachichi tumeanza kuhimiza watu wapande macadamia nuts. Macadamia nuts ni karangamiti. Ni mti wake ni kama huu hapa. Hizi karangamiti tumepata soko kubwa sana la Ulaya. Makampuni mengi yanahitaji kununua kwa wingi. Kwa hiyo tumeanzisha kampeni ya kuwahimiza wakulima wapande macadamia nuts kwa wingi iwezekanavyo. Na miche inapatikana ofisi za NSHDA. Kwa yoyote ambaye atakuwa anahitaji basi awasiliane na sisi, atapata miche. Tunaagiza miche toka mbali, lakini inafika hapa kwa gharama nafuu ambayo mkulima hata akinunua anaenda kupanda shambani kwake na kuendelea kutunza na hatimaye mwisho wa siku anakuja kuanza kuvuna. Lakini sasa ninachotaka niwasihi, nakumbuka miaka ya nyuma tulipokuwa tumeanza kulima kupanda hizi parachichi, watu wengi sana walikuwa wanapuuza. Wanasema kwamba hizi parachichi watauza wapi hawa? Parachichi zimekuwa nyingi mno. Lakini sasa miaka imezidi kwenda, tumeanza kuvuna na makampuni yameongezeka, yamekuwa mengi, na wale watu ambao walikuwa wanapuuzia kupanda parachichi wakati huo sasa hivi wametingwa, wanapanda parachichi. Sisi tuliopanda awali tumetingwa, tunauza, lakini wengine ambao walikuwa wabishi wamechelewa, sasa hivi ndio na wenyewe wametingwa, wanapanda. Sisi tumetoka na matunda tunapeleka mjini kuuza, wao wametoka na miche wanapeleka shambani kupanda. Sasa nataka niwahimize sasa kwa leo hii kwamba tumeingia kwenye macadamia nut. Usisubiri mpaka uone watu wameanza kuvuna, wanauza, wanatengeneza fedha, alafu na wewe ndio uanze kupanda. Wakati ndio huu, ili baadaye usije kujilaumu kwamba ningejuaga ningepanda, au sijui mimi nilikuwa wapi, miche ya macadamia nilikuwa naiona sinunui, au labda ilikuwa ni gharama sana. Sasa haitakiwi hilo kosa mtu arudie tena kama ilivyo kwenye parachichi. Kwa hiyo miche inapatikana hapa na tunawahimiza na tunawahakikishia 100% there is market. Kuna soko kubwa, na kwa Njombe macadamia zinakubali vizuri sana, hata maeneo mengine ambayo yanakubali parachichi, macadamia zinafanya vizuri kabisa, na bei ya macadamia ni kubwa kuliko ya parachichi. Kwa hiyo hapo baadaye kwa mtu ambaye ana parachichi ana macadamia atakuwa na uwezo wa kuwa na fedha kwa muda mrefu, kwa sababu kutakuwa kuna muda anavuna parachichi ametengeneza pesa yake, anakaa kidogo miezi miwili mitatu, anaingia tena kuvuna macadamia, anatengeneza pesa yake. Sasa hayo ndio maisha tunayotaka. Wakulima tubadilike. Sasa hivi masoko ya dunia yamefunguka. NSHDA imeitangaza Njombe kimataifa. Mataifa mbalimbali yanajua Njombe kuna parachichi za kutosha, na wanajua Njombe watu wanapanda macadamia nuts. Kwa hiyo hii ni fursa, ndugu watazamaji na wakulima, tusipuuze. Acha kufanya mambo mengine, uwe serious, ukae shambani. Na nafurahi sana kuna wakulima wengi sasa hivi wameshahama hata nyumbani kwao, wamehamia mapolini, wanaishi huko, wanafanya shughuli ya kilimo, wanataka baada ya muda mfupi waje waone matokeo, waanze kutengeneza fedha. Kwa hiyo nawasihi sana wakulima, tupande sana parachichi, tupande sana makademia. Huko mbele ya safari unaenda kukutana na fedha inayotokana na dhahabu ya kijani.